Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na hii ni dakika chache sana mara baada ya kutamatika kwa gemu kati ya Young Africans dhidi ya Pamba Jiji, ambapo Young Africans wameibuka kwa ushindi wa magoli 3-0. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ayona Lubote.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa timu ya Yanga.
Shabiki wa Yanga. Unaonaje kiwango cha timu yako ndugu yangu?
Kiwango ni kizuri. Kiwango kizuri kwa kweli, tumeanza mwanzo mzuri katika ligi. Ufunguzi ni mzuri sana.
Unaridhishwa na coaching ya huyu kocha wenu?
Kocha yuko na viwango vizuri sana. Yuko vizuri kocha, na akiendelea hivi nafikiri tutafika mbali zaidi.
Niliona kikosi alichoanza nacho kilikuwa kidogo dhaifu, lakini sabu alizozifanya ndizo ambazo zimeongeza fluidity ya timu yako. Unaona je, hawa wachezaji wapya ambao walianza nao viwango vyao vikoje sasa?
Viwango vyao ni vizuri nafikiri kwa sababu ni mara ya kwanza bado wana ugeni fulani, bado wana ugeni, kwa hiyo wakizoeana wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Wanahitaji kupata dakika nyingi zaidi kuwa pamoja.
Unahitaji kuwa pamoja kwa kipindi fulani, baadaye watakuja kukaa sawa.
Watakaa sawa.
Watakaa sawa.
Kwa mwanzo huu wa timu yako umeridhika nayo?
Nimeridhika nayo kabisa. Nimeridhika nayo kabisa. Hakuna wasiwasi.
Bwana Balla Conte alizungumzwa sana wakati anaingia kwenye klabu hii ya Yanga, lakini kiwango chake ninaona kama haja perform kama vile ambavyo inatakiwa kuperform. Wewe unaonaje kiwango cha Balla Conte?
Ni kizuri na yeye kwa sababu ya ugeni, nafikiri bado ataendelea kuwa vizuri zaidi. Na mpinzani wake ambaye amemkuta Bwana Andambwile, naye nafikiri amekaza msuliko vizuri.
Okay, ninaona bado refari akipenda kuanza na Diarra. Je, magolikipa wengine wazawa kwenye timu ya pale huone kama kiwango chao wana uwezo hata kuanza labda na klabu ile ya Pamba Jiji?
Mimi nafikiri waendelee kupambana, waendelee kupambana kwa sababu ligi hii sio ya kujaribu. Ni ligi ambayo kwa kweli ni ngumu. Kwa hiyo wanahitaji nao kidogo kupambana endapo watapewa nafasi. Ndio.
Okay, bwana, mimi nikushukuru sana kwa hayo ambayo umeyasema. Hii ni baada ya kutamatika kwa mechi hii ya Yanga dhidi ya Pamba Jiji, na tulikuwa na shabiki hapa ambaye anasema ameridhishwa na kiwango cha timu yake. Asante sana kwa kushiriki.
Asante sana. Asante sana.
Haya, kuna mwingine jamani?
Yupo. Yupo mheshimiwa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hamidu Dinati Mliandi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki. Umeridhishwa na kiwango cha timu yako siku ya leo?
Nimekubali sana, kiwango kizuri. Kocha uko vizuri.
Niliona kama mlianza kwa kusuasua mpaka half time mmekuja kupata goli dakika ya mwisho kabisa. Nini changamoto ilikuwa pale mwanzoni ambayo ilichangia kwamba mkashindwa kufunga mapema?
Ni kawaida kocha. Kocha alikuja na mfumo wake mzuri, akaanzisha wachezaji wazuri, ila ni bahati tu ilikuwa haijakaa vizuri, akafanya sababu tukapata magoli.
Okay, kwa hiyo je, wale walioanza maana yake hawana kiwango cha sawasawa na wale ambao wameingia sabu?
Kiwango kizuri.
Kwa nini wao walifeli na hao walioingizwa kwenye sabu wamefaulu?
Ndio maana walipata kimoja, walipata kimoja. Walipata goli moja, wako vizuri.
Okay.
Namwamini kocha.
Okay.
Wako vizuri.
Kwa unasemaje sasa kuhusu hawa wachezaji wapya? Je, wapewe muda au huenda waliosajili hazikuwa sajili sahihi?
Si wachezaji tu, hata kocha ni mpya, kwa hiyo anaenda sawa na wachezaji wake na wachezaji waliowepo.
Okay, hebu zungumzia ubora wa wapinzani wako waliokutana nao siku ya leo. Je, Pamba wamewapatia ladha kabisa ile ya ligi ya NBC?
Wako vizuri, walimsoma Yanga. Ndio maana kocha akawapanga viungo wengi kati kusudi wa kumzuia Yanga.
Okay.
Lakini walishindwa.
Sawa sawa. Lakini dakika 45 za kwanza zilionyesha kama walifaulu.
Walifaulu kipindi cha kwanza, walifaulu kwa ajili ya kuzuia.
Okay.
Tuko vizuri.
Lakini inavyoonekana ni kama mpaka sasa bado mbadala wa Pacome haujapatikana, kwa sababu nimeangalia game alivyoingia tu Pacome ndiyo Yanga tukaanza kuiona ile Yanga tuliyoizoea. Unadhani sajili hizi wameshinda kabisa kumpata mbadala wa Pacome?
Yani Pacome ni atabaki Pacome na mchezaji mwingine atayekuja atabaki kama yeye. Kila mchezaji anakuja na uwezo wake.
Okay.
Uwezo wa Pacome huwezi kumfananisha na mwingine.
Sawa sawa. Naona kapteni pia amepewa nafasi Mwamnyeto. Umeonaje performance yake?
Kocha kamwamini, anaendelea kufanya kazi.
Okay.
Anaendelea kufanya kazi huko vizuri. Namwamini sana kocha.
Sawa sawa. Ungepata nafasi ya kumshauri kocha wako wachezaji gani aweze kuanza nao, ungeweza kumruhusu apange kikosi kama alichoanza nacho au kama alichomaliza nacho?
Hapana, tusiende na mazoea. Tusiende na mazoea, kocha aendelee na kufanya kazi yake. Yeyote ataipata nafasi atacheza.
Okay. Kwa kauli yako unaona kabisa kocha Romain Folz ameimudu klabu ya Yanga.
Anaimudu vizuri kabisa.
I say hayo ni
Anawapandisha wachezaji walikuwa hawaamini watu, lakini anacheza vizuri.
Tunamzungumzia kama Aziz Andabwile ambaye hakuaminiwa hapo kabla, lakini raundi hii ameaminiwa, tunaona anafanya vizuri, Okay.
Ndio uzuri wa kocha.
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanakuambia kwamba wanaridhika na matokeo ya timu yao na kile ambacho kocha wao amekionyesha katika klabu yao ni kitu ambacho kinatia moyo sana. Hii ni Michael Epic TV, unanitazama usisahau kusubscribe kwa habari za michezo mara baada ya mechi kutamatika. Tunapata nafasi ya mashabiki kama hivi, tunazungumzia game zetu, ni burudani tu. Kwa hiyo wewe mpenda burudani usisahau kusubscribe channel ya Michael Epic TV. Bye bye.